Nafikiri ni furaha sana, sio tu kushinda, lakini pia ni aina ya mpinzani ambaye tumemfunga. Nafikiri kama ufahamu, Yanga ni wapinzani wetu, kwa hiyo unapopata ushindi na unachukua ubingwa kupitia wapinzani wako, nafikiri ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo furaha ni kuchukua, sio sana ngao hisani kama kumfunga mtani.
Vyote vinashabihiana. Nikisema hivyo nafikiri unaelewa, kwa maana kwamba kushinda ni jambo moja, lakini pia kumfunga mtu ambaye mna ushindani naye ni jambo la pili. Kwa hiyo vyote vinashabihiana.
Sawa, Mohamed Hussein, mmeanza msimu naweza nikasema vizuri kwa maana ya kuchukua ngao ya jamii. Pengine hii huwa inawaongezea kitu kwenye kuanza msimu na pengine kutabiri kuwa msimu unaweza kuwa mzuri kwa kile ambacho mmekianza.
Ujue unapopata matokeo mbele ya mpinzani wako ambaye mara nyingi sana katika ligi mnakuwa mnasumbuana, ni jambo zuri kwa sababu mnakuwa tayari mnatengeneza confidence kuelekea katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalihitaji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa.
Na linaweza
Kusema kwamba tumeanza maandalizi nchini Uturuki, naweza kusema kwamba tulipokuwa kule tulijiwekea malengo. Nadhani kwamba lengo la kwanza tumeweza kulifanikisha leo na tutaenda kuwafanyia kazi malengo ambayo tumejiwekea na yako mbeleni kwetu katika ligi kuu Tanzania bara na pia katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tumejiwekea, kuna malengo tumejiwekea, kwa hiyo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuyafanikisha.
Shomari,
Kikosi hichi kwa namna mlivyocheza mashindano hayo, kama nyewe wachezaji, imewasaidia kwa namna gani mashindano haya?
Mimi naweza kusema kwamba tumecheza mechi hizi mbili, ni maandalizi mazuri kuelekea katika ligi kuu ambayo inaanza kesho kutwa.
Shomari, hii ni mechi ya pili ambayo mmeenda mpaka dakika 90 bila goli lolote. Hivi nafikiri kwamba changamoto yenu haswa ni hipi labda?
Hakuna changamoto yote kwa sababu ukiangalia katika mechi zote tulizocheza tuna create nafasi na nafasi zinapatikana, japokuwa tu Mwenyezi Mungu hajatuandikia na tumezikosa hizo nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni jambo la mwalimu, tunaliachia, atalifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi.
Unamzungumziaje mchezaji mwenzako Ali Salum? Hizo
Nafikiri ni furaha sana, sio tu kushinda, lakini pia ni aina ya mpinzani ambaye tumemfunga. Nafikiri kama ufahamu, Yanga ni wapinzani wetu, kwa hiyo unapopata ushindi na unachukua ubingwa kupitia wapinzani wako, nafikiri ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo furaha ni kuchukua, sio sana ngao hisani kama kumfunga mtani.
Vyote vinashabihiana. Nikisema hivyo nafikiri unaelewa, kwa maana kwamba kushinda ni jambo moja, lakini pia kumfunga mtu ambaye mna ushindani naye ni jambo la pili. Kwa hiyo vyote vinashabihiana.
Sawa, Mohamed Hussein, mmeanza msimu naweza nikasema vizuri kwa maana ya kuchukua ngao ya jamii. Pengine hii huwa inawaongezea kitu kwenye kuanza msimu na pengine kutabiri kuwa msimu unaweza kuwa mzuri kwa kile ambacho mmekianza.
Ujue unapopata matokeo mbele ya mpinzani wako ambaye mara nyingi sana katika ligi mnakuwa mnasumbuana, ni jambo zuri kwa sababu mnakuwa tayari mnatengeneza confidence kuelekea katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalihitaji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa.
Na linaweza.